Hatimaye Raila Odinga atangaza kuanza maandamano ya ukaidi na mgomo nchini Kenya. Kiongozi wa upinzani kupitia muungano wa Azimio la Umoja One ameitisha maandamano nchi nzima kutotii serikali kuanzia Machi 9 mwaka 2023, akidai serikali ya Rais William Ruto imepuuza matakwa ya muungano huo. Raila Odinga alimpa Ruto siku 14 kuhakikisha kufunguliwa kwa seva ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa ajili na kukagua matokeo ya kura ya urais ya mwaka 2022 pamoja na kushughulikia gharama kubwa za maisha ikiwemo mfumuko wa bei. Kwa mujibu wa Odinga, mikusanyiko hiyo itahusisha kampeni za ukaidi, kususia migomo, kutotii maombi, vitisho na maandamano ya amani, na inaendelea hadi Machi 20 ambapo hitimisho lake litafanyika jijini Nairobi. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye kiongozi wa upinzani kupitia muungano wa Azimio la Umoja One ameitisha maandamano ya nchi nzima kutotii serikali kuanzia Machi 9 mwaka 2023, akidai serikali ya William Ruto imepuuza matakwa ya muungano huo. Na Sixtus Mapunda ateuliwa kuwa mkuu wa wilaya wa Sumbawanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Sixtus Mapunda kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, akichukua nafasi ya Jane Nyamsenda ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Na wizara yazuia nyimbo zisizo na maadili kwenye magari ya kubebea wanafunzi. Marufuku hiyo ya Wizara ya Elimu inahusisha nyimbo au video zinazokwenda kinyume na maadili, mila na desturi na tamaduni zetu. Aidha, wamiliki wote wa shule wametakiwa kukomesha matukio ya ukatili kwa wanafunzi kwenye vyombo vya usafiri. Kamishna wa Elimu Daktari Bene Mutahawa amesema mabasi hayo yanatakiwa kuwa na vioo angavu na si vyenye tinted. Taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye wizara yazuia nyimbo zisizo na maadili kwenye magari ya kubebea. Na taarifa kutoka huko nchini Msumbiji, kimbunga Freddy kusababisha mafuriko makubwa kikitokea kaskazini magharibi mwa Australia zaidi ya siku 30 zilizopita. Kimbunga Freddy kina uwezekano wa kuweka rekodi ya kuwa kimbunga kilichodumu muda mrefu zaidi. Vipimo vinaonyesha kipo pwani ya Madagascar kikiwa na kasi ya kilomita 160 kwa saa na kinatarajiwa kuingia pwani ya Msumbiji kikiambatana na mvua kubwa inayoweza kusababisha mafuriko na uharibifu. Baada ya hapo kitaendelea Malawi, Zimbabwe, Afrika ya Kusini na Zambia. Shirika la Hali ya Hewa Ulimwenguni WMO limebainisha kuwa litaendelea kuchambua mfumo wa hali ya hewa na kufuatiliwa kwa taratibu kimbunga hicho kinapoelekea. Ni taarifa kutoka huko nchini Msumbiji. Hatimaye Msumbiji, kimbunga Freddy kitasababisha mafuriko makubwa kikitokea kaskazini magharibi mwa Australia zaidi ya siku 30 zilizopita. Kimbunga Freddy kina uwezekano wa kuweka rekodi ya kuwa kimbunga kilichodumu kwa muda mrefu. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye baadhi ya mitambo ya IPTL yadaiwa kuibiwa. Kutokana na tukio hilo linalohusisha mitambo ya kufua umeme ya kampuni binafsi ya Independent Power Tanzania Limited IPTL ilipotegeta jijini Dar es Salaam, inadaiwa watu watatu na askari polisi waliokuwepo Lindo siku ya tukio wanashikiliwa. Inadaiwa watuhumiwa wanashikiliwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay baada ya kukutwa na gari lililokuwa limebeba baadhi ya vifaa vilivyoibwa. Akizungumza taarifa hizo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne Muliro alisema, tumezipata hizo taarifa na tunazichunguza. Katika uchunguzi kuna watu wanahojiwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kutokana na tukio hilo lililohusisha mitambo ya kufua umeme ya kampuni binafsi Independent Power Tanzania Limited IPTL iliyopo Tegeta jijini Dar es Salaam, ndio watu watatu na askari polisi waliokuwepo Lindo siku ya tukio wanashikiliwa na polisi. Na katika teuzi, Ali Mayai ateuliwa kuwa mwakilishi wa ushauri wa michezo Jumuiya ya Madola. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Pindi Chana amemteua Ali Mayai Tembele kuwa mwakilishi wa Tanzania katika bodi ya ushauri wa michezo ya Jumuiya ya Madola ECABOS katika miaka mitatu inayokuja. Ali Mayai ambaye ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini ataiwakilisha Tanzania katika bodi ya CABOS akiwa mjumbe mwakilishi wa bara la Afrika.
Kabos ni chombo cha kushauri katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola na serikali wanachama kuhakikisha kunakuwa na ushirikishwaji thabiti serikali ya uwakilishi katika maendeleo, sera na utekelezaji wake. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Ali Mayai ateuliwa kuwa mwakilishi wa ushauri wa michezo Jumuiya ya Madola. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.